Artist mkubwa kama Harmonize kuwataka Mabantu na kufanya nao kazi, mi kwangu naitafsiri mara mbili. Naitafsiri ni uaminifu tayari wale magiant wanawaamini kutokana na kazi ambayo mnaifanya.
Kabisa. Kabisa.
Imechukua muda gani nyinyi kupata uaminifu kwa wadau? Sababu najua mwanzoni pia kumshawishi mtu kufanya naye kazi anajiuliza maswali mengi ama inakuwaje. Hali ilikuwa vipi kupata uaminifu wenu? Mnaweza kutupa hiyo experience?
Cha kwanza kabisa, hizi kila hakuna kinachokuja kwa bahati, kila kitu kinatafutwa na kinatengenezwa. Sisi hizi nafasi ambazo tunazipata sasa hivi, kuna mtu anaweza akaona kama zinakuja tu maybe, ila nafikiri unaelewa brother, the way asu zetu since way back miaka hiyo, tulikuwa hizi nafasi tunaziomba kwa kadri tuwezavyo na tulikuwa tunazikosa. So nafikiri ni juhudi kupambana sana na wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu umefikia, kazi zinafanyika nzuri, so zinakuwa pendwa sio kwa mashabiki tu, hata kwa watu tunaofanya nao kazi, yani wasanii wenzetu. Ndio maana imekuwa rahisi sisi kufanya kazi na watu kama hao. Yes.
Oh yeah.
Oh yeah. Kwa hicho ambacho amekiongea Dully Planet mwanzo akisema kwamba mnaonekana vijana fulani hivi ambao serious sana, yani mambo yenu yamenyoka na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa nini watu wanawaona hivyo? Ni namna ambavyo nyinyi mmejiweka ama mashabiki wa Mabantu ndio wameamua okay, sisi Mabantu tunataka tuwaone kwa picha hii hapa, kwa sababu makundi ni mengi na watu wote wanafanya muziki na mashabiki wanaamua watu gani kuwaona kwa jinsi ambavyo wanataka, kwa picha yao kama mashabiki.
Unajua kwa sababu vitu hivyo vinaenda kwa historia. So tunatamani kutengeneza historia ambayo itaigwa. Yaani mtu mwingine akitokea achukue mfano kwamba da anatamani kuwa kama watu fulani. Utatamanije kuwa watu fulani kwa sababu gani? Unajua zile. So lazima uwe na yani ni mazingira yako yote yanakuzunguka ambayo yanaonekana nje ya mchezo mpaka ndani ya mchezo yawe proper. So hicho tunachokifanya inaweza kawa tu sio kwetu, sio kwa ajili yetu binafsi, ila tunatamani kila kundi litakalokuja kujijenga hapo baadaye liseme kabisa, litamani kuwa kama Mabantu kwenye kazi, kwenye kila kitu. So ndio maana huenda before haikuwa hivyo, ila tulihisi kwamba tunapotamani kwenda ni pakubwa zaidi kinchi mpaka kimataifa. So ili mradi tufike huko lazima tuwe smart kwenye kila kitu, mipango na kila kitu. So ndio maana nafikiri inaonekana hii.